Yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa Mungu lazima upiganiwe na Mungu. Haleluya. Sasa wewe ukasikia malaka bandu tutabaki pale pale. Alafu ukienda hapo chini nasema nini? Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Sasa ushamtetemeko, maskari wale waliokuwa pale walianguka chini wakawa kama wamekufa. Kwa hivyo kama ni mchawi anayekusumbua sio kitu rahisi hivyo. Lazima kwa dedere la Mulungu kutakuwa na mtetemeko. Na ukabuduka kumana kumcha mlombi kaka kusemlombi waenda. Sasa ni mtetemeko. Sasa mpaka kukubaliana na ila kwa Mulungu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta aliyesulubiwa. Hiyo mtetemeko yote niko kwa beke Mariamu na beke Magdalene vikacha, na wale wahuduma wengine walikuja pale. Na wakaambia nyinyi msio na wasiwasi, na wema nyamaza lola Yesu uruki. Bwana asifiwe sana. Mambo ambayo Mungu anataka kukufanyia hizi miezi zote ambazo zimepita, miezi ambayo ziko mbele yetu, kuna mambo Mungu anaenda kufanya kwa sababu ya ufufuo katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Sasa no kumoni, mimi wanaeleza ni wewe mwenyewe ujichunge. Injili Yesu ya kitambo na wapinzani walikuwa hivyo hivyo. Ukisoma Biblia hapa itakueleza vizuri sana. Yeremia alikuwa na mateso. Wasinda tabiri di na kiobeko ba marana kio. Pele mwabanuka malagosha mgosi, aisha mgosi nechubumala kindo ochanganyikilo. Dakika kidogo Yeremia anang'ang'ana kuamka aende kutabiri, anaambiwa sasa asubuhi ukaenda gora. Kugora beko bandu bilale zunguka ikwao. Na hao watu mimi Mungu sikuwatuma. Bwana asifiwe sana. Yeremia anaanza tena, jamani beko bandu wanabii sijui nini. Bwana anasema hivi, miaka 70 itakapopita tutarudi tena Yerusalemu mbele dibu ya baada. Sisi dia fuyanya. Lakini neno la Mungu linasema hatutakufa bila miaka yetu. Haleluya. Sasa sigana na bashama nabii kazi yao ni kutabiri vifo. Hapa Biblia inasema nini? Ninajua mnamtafuta aliye hai. Ninajua mnateseka bado hamjafika katika uhai, hamjafika katika uzima. Hata kuona abantu teseka na barabara. Oda sikiri umubona mpaka msabi. Oda sikiri. Kwa msabi kusoma katika Balaam, kusoma Biblia inasema nini? Wale waganga walichukua ujira mkono. Kwa hivyo hata benda akuloga pana benda akuloga rahisi rahisi. Unafikiri nasemaje? Unafikiri bantu babwa kilo ng'ombe. Haleluya. Kichuku. Mwabwa kilo ng'ombe. Ideko se alafu sasa mafumba kitengenezo. Putu. Ngera kelo chirwa ngera nkindo ngarai na midi fulani na mpoto nguborose a mfume sa aha mwenjo sa samba ya bridge sikochia ramatano ingine iho kacha school imwifumano koisi imwichifumaga ichi na imwifumano kolu. Sasa pale katikati kila mtu huko shona makindo na mafumba asha. Unanipata? Na chisha chongo cha ngondi itachimbiwa pale pale katikati ya nini? Na akabona icho chongo cha chimbilwa na mwazerwa mndu ngisegora mndu kakora wafu. Hey. Hata wakati nilipokuwa nikifundisha huko mwesema kumbe mimi mwana nembodefo angu bende mkabona kendo Ndeko rangaso. Ha ebele ke bantu kama nyabekia he. Dai ndia ndu kumbe get together he. Hakunde kona lakini dali gidi dagi si dagi de anya. Kusegenje mbili. Na koleza no kusegura. Unafikiri alipozungumza unafikiri alimaliza mwezi? Hata so alikula Disemba mwezi wa 4 hakufika. Odufuka odufuka. Ga bagosbasikira ola omuntu alimanya njama ndio byasha izima sena. Kaenjwa kwa network. Yekunda abantu kulongolo pana tukubone malawo gabagosi bagosi bakorwa malaga boshingi kubone mukosoko mashimba sina kwende mgora chinga tunakuondoa. Sasa ngubo mwasika aha mwendo kwamba mwendo poiso na sinambe mseto wiki mzima hakuna cha kuoga. Mchinga nani? Timila haya mwachamila ni mtumwa. Unanipata? Sasa vitu kama hizo ndio zinatesa watu. Hata uende kanisa la nguvu ya Mungu bila maana abashabe nyoshwa mkaza rwa msisene hiyo ndio korwa kakora kwafu. Sasa nakutangazia kwamba kuja utoleo pale, kwa sababu malaika alikuja na akaliviringisha jiwe. Haleluya! Na kifo kikaondoka na malaika kakalia jiwe. Kwa hivyo shishe iko andikwa kifo kwamba Yesu amezikwa hapa, kwamba memwana ariko na bana bake. Sasa ile mawe ukubali iondolewe na ili malaika ashuke na akae katika familia yako. Hapo mbele tunaenda nini? Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu, atangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha kuwaambia. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye bado hayuko huko kaburini, wazo ya kazi, mwende mkwane nao hao Galilaya. Galilaya hapo ndio mwanzo ya miujiza. Haleluya. Sasa ndiposa unakuta sigana malago gakala. Mahali ilianzia wachana hapo ni kwenda kuanza msingi mwingine mpya wa ufufuo, msingi ulio na baraka nyingi, msingi ulio na uponyaji mwingi, msingi ulio na maono. Kama ni biashara, ni msingi ulio na biashara kubwa. Haleluya. Ambapo mimi huwa nazungumza na nyinyi sana mara kwa mara kwamba hata wale ambao wanasikiza kutoka huko nje kwamba usijaribu kudanganya moyo wako kwamba utamdanganya Mungu. Na watu wengi wameenda mpaka wakaona Mungu hayuko. Na siku moja Waisraeli walipoenda mpaka wakaelewa na wakakosa kujua ni Mungu gani. Waambia kama mmepotea mrudi katika njia panda. Nasema shokai bango mano manjira. Rudini pale ambapo mlipotelea. Ndio sasa mwanze safari. Sasa watu wengi wanakuwa wamepotea, wako msituni, bado wanapiga. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza na kuna maombi ya kuchoma